Yaani kabisa mimi nikae kabisa mimi nimsikize Dominic Salamba mimi. Yaani washe bando langu la shilingi 5,000 10,000 nimsikize Dominic Salamba. Yule bado amesema Simba ndio timu ambayo ina kikosi kibovu. Pimpi Kamara mbovu. Yule nani yule Mwarabu wa Wasafi yule. Yule wa Mahala wale. Kwanza yule sio Mwarabu. Yule pale wa Mahala, Mwarabu nchi yupo. Yaani nikae kabisa bando langu nimsikize yule. Wewe utasemaje MC Alger mbovu? Au utasemaje MC Alger ni kibonde kuliko Yanga? Yaani yule hajawahi kufungwa goli mbili MC. Yaani mpaka anafika hapa Yanga mechi ya mwisho. Hajawahi kufungwa goli mbili. Yaani 2 plus yule mwamba haijatoka. Kapteni wa Simba Sports miaka 13 mfululizo. Wao mfundisha na Chadrack Boka anakimbia ni kama swala. Yaani anakimbia anamaliza uwanja afu kwa mfundisha Mohamed Hussein Tshabalala. Yaani mchezaji ambaye anaweza katoka Yanga akaja Simba akaanza ni Maxi Mpia Nzengeli peke yake. Viongozi waliopita Simba before yani walikuwa sio wenye Simba yao. Tunapozungumzia wenye Simba tunazungumzia friend of Simba. Mmoja wapo ndo kina Crescentius Magori. Sisi tulikosa ubingwa ndani ya misimu mitatu. Sisi tulikuwa hatuna uongozi bora, ndio maana Yanga alitawala ligi yetu. Yaani sisi kama Yanga tungempita pointi 10. Mimi mwenyewe ningesema Yanga anaweza akawa bingwa. Kwa sababu gani? Tungejisahau. Na herufi 11 zile usifanye masiara. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Neno la ubaya ubwela lina herufi 11. Herufi 11 maana yake ni tasa, ni herufi ambayo haigawanyiki.
Yes, bado tunaendelea kuzungumza habari mbalimbali za kimichezo. Mbele yangu nipo na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Rajabu Mkono. Mimi ni Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea leo yote kimichezo ambao kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi. Blaza Roja, mambo vipi?
Naam. Mimi niko salama kabisa, namshukuru Mungu, Mungu wa rehema. Leo tupo kwenye Alhamisi, hakika Mungu ni mwema sana. Karibu dadangu Aisha, tuongee kuhusu Simba yetu.
Mambo mazuri
Mambo mazuri, Simba tuko kileleni, tunaongoza ligi kuu, michezo 15, tumepoteza pointi 5, tuna alama 40, performance bora kabisa ambayo haijawahi kutokea. Ukija kwenye shirikisho, sisi ndio timu pekee Afrika Mashariki na Kati tumeingia robo finali. Sasa unataka nini?
na mmeongoza kundi.
Na kundi tumetoka katika alama 13, katika michezo 6 tuliocheza tumefungwa mchezo mmoja, tumeshinda michezo 4, tumesuluhu mchezo mmoja. Sasa unataka kitu gani?
Hakuna chengine mnachotaka.
Hakuna kingine tunachokitaji sisi, si zaidi ya kuleta kombe tu chini ya ubaya ubwela.
Jeuli hiyo mnaitolea wapi mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao mnatamba hivi sasa kwamba mnaenda kulileta kombe la shirikisho barani Afrika kutokana na kile ambacho kinafanyika ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara ama matokeo mazuri ambayo mmeyapata katika mechi za hivi karibuni?
Tuna uongozi. Unaweza ukawa na wachezaji mzuri, wachezaji wazuri, lakini usishinde mechi. Sisi Simba tunajivunia kuwa na uongozi bora chini ya ubaya ubwela 11,000. Tunapozungumzia ubaya ubwela ni watu ambao wenye kacha ya Simba ndio wamerudi. Na hata kuna kipindi fulani kama mwaka jana nilibahatika kuhojiwa na kituo kimoja nikamwambia Simba imekosa task force ya ushindi, yani uongozi ambao ulikuwa imara. Kwa hiyo sioni ufalme wa Yanga ukiendelea, naamini kabisa ufalme wa Yanga ndio umekufa chini ya ubaya ubwela. Hata yani engineer hata kama akitawala pale Yanga maisha hawezi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara chini ya ubaya ubwela.
Chini ya Simba ya ubaya ubwela, Yanga hawezi kutamba.
Hawezi kuchukua ubingwa hata aongoze miaka 30. Hii si 2025. Yani ongeza miaka 30. Kwa hiyo inafika 2055 Yanga hawezi kuwa bingwa chini ya ubaya ubwela.
Umeona nini ndani ya Simba kimebadilika mpaka unatamba na kutembea kifua mbele?
Wenye Simba wamerudi. Yani uongozi wa Simba sasa hivi ukisema umpe bilioni 5 Simba ifungwe yakubali. Viongozi waliopita Simba before yani walikuwa sio wenye Simba yao. Tunapozungumzia wenye Simba tunazungumzia friend of Simba. Mmoja wapo ndo kina Crescentius Magori. Umeelewa sio? Na ndio maana Mo alivyorudi katika wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, cha kwanza kabisa kuwarudisha ni friend of Simba. Yule sio kichaa, anajua. Sisi tulikosa ubingwa ndani ya misimu mitatu. Sisi tulikuwa hatuna uongozi bora, ndio maana Yanga alitawala ligi yetu. Lakini kwa sasa hivi sioni Yanga akaenda kuchukua ubingwa.
Mpaka hivi sasa alama moja tu umepishana na mtani wako.
Yaani alama moja, bora sisi Yanga tungempita alama 10 tungesema Yanga bingwa. Lakini sio alama moja. Yaani alama moja, yani alama moja kwa kifupi Yanga kuchukua ubingwa ni ndoto. Yaani sisi kama Yanga tungempita pointi 10. Mimi mwenyewe ningesema Yanga anaweza akawa bingwa. Kwa sababu gani? Tungejisahau. Sijui umeelewa vizuri. Lakini kwa pointi moja kuchukua ubingwa Yanga, yani asahau. Hivi labda nikuulize swali. Hivi ukimtoa Yanga ni nani ambaye anaweza kumfunga Simba ligi kuu Tanzania bara?
Mpira ni dakika 90 yoyote yule.
Sio kwa mpira wetu wa Kitanzania. Mpira wa Kitanzania umegawanyika katika sehemu kuu mbili, Simba na Yanga. Na ndio maana Simba ukiangalia misimu mitatu alikuwa hana kikosi bora, lakini alikuwa anapata matokeo na alikuwa namba mbili Tanzania ni mpaka namba 3. Sio umeelewa vizuri? Kwa kikosi ambacho alichukua nacho Simba misimu mitatu nyuma alikuwa fai anataka kuchukua namba 3 katika ligi yetu ya NBC Premier League. Lakini kwa nini? Kwa Kwa sababu mpira wa Tanzania umegawanyika katika sehemu kuu mbili, Simba na Yanga. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa bora katika upande wa uongozi, huyo ndo ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi, na kama labda ingekuwa Simba chini ya uongozi uliopita, mpaka sasa hivi Yanga alikuwa anaongoza ligi. Lakini mpaka wao wenyewe sasa hivi, yani hawana cha kusema, watasema nini? Ah, wewe niambie mshabiki wa Yanga sasa utaongea naye nini? Yaani ndo anakuja mshabiki wa Yanga atasemaje kuhusu Simba? Yeye makundi kafuzu. Tena kwa yeye ndo anaongoza kundi. Ligi kuu Tanzania bara yeye ndo anaongoza ligi kwa pointi moja juu chini ya vilabu vote. Simba ndo timu pekee ambayo imefungwa magoli mengi kuliko timu yoyote Tanzania bara. Si umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Simba Sports hiyo ndo timu ambayo imefungwa magoli machache kuliko timu yoyote Tanzania bara. Sasa utaongea kitu gani? Yaani wewe utakuja na sera gani yani mwana Yanga? Yaani mpaka sisi wana Simba si tukuelewe. Yaani wewe utakuja na sera gani?
Kwa Yanga hawana neno hivi sasa.
Hawezi kuwa na neno kwa sababu sisi Yanga tumempita yani kila idara. Kwa sababu wewe mpaka ujenge hoja, uwe na hoja ambayo umemzidi mwenzio. Mimi Yanga hajanizidi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi Yanga siwezi nikakaa nikabishana naye, nitabishana naye kwa lipi? Mimi Yanga kwa msimu nitabishana naye kwa lipi? Yaani Yanga mpaka mimi nibishane naye, ahakikishe anakaa juu kileleni.
Huna cha kuzungumza naye mwananchi.
Siwezi kuzungumza na Yanga. Mimi sasa hivi nazungumza na Mamelodi Sundowns, National Ahli, Wydad Casablanca, Raja Casablanca. Ndio mimi na compete nao sasa hivi yani barani Afrika. Na nimepanda katika viwango vya Afrika. Namba 6 sasa hivi kwa ubora barani. Mimi Yanga taongea naye nini? Yaani mimi Yanga nikaa, mimi haya sawa, mimi Yanga nikae naongea naye nini?
Huna cha kuzungumza naye.
Sina cha kuzungumza naye Yanga Afrika. Mimi sasa hivi naongea na watu ambao wakubwa huko, sio Yanga. Mimi Yanga kwangu ni underdog.
Ndio kipato huleta majivuno.
Hapana, sio kipato. Mimi sasa hivi niko bora sana, chini ya ubaya ubwela, niko bora sana. Herufi 11 zile usifanye masiala. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Neno la ubaya ubwela lina herufi 11. Herufi 11 manake ni tasa, ni herufi ambayo haigawanyiki. Sijui umeelewa vizuri? Hii waandishi, wachambuzi, watu wa football hawajajua maana ya neno la ubaya ubwela. Lile ukilisoma lile lina herufi 11. Herufi 11 ni herufi ambayo haigawanyiki. Sijui umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kwa mimi sioni Yanga kwenda kuchukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Yaani hapati ubingwa na hapati FA.
Mwanzoni mwa ligi wachambuzi wengi walikuwa wanaipatia nafasi kubwa ya Young Africans kutetea ubingwa wao, kipindi ambacho Simba nyinyi mnatengeneza kikosi chenu.
Mchambuzi nani? Nani yule Dominic Salamba ndo mchambuzi? Yaani mimi nikae kabisa nitege sikio nimsikie Dominic Salamba. Dominic Salamba. Yaani mimi kabisa eti mimi Rajabu Mkono nikae nimsikie Dominic Salamba. Yaani sababu nimsikize GB 64. Yaani kabisa eti mimi nikae kabisa eti mimi nimsikize Dominic Salamba mimi. Yaani washe bando langu la shilingi 5,000 10,000 nimsikize Dominic Salamba. Kabisa ni kweli kabisa. Yaani kabisa au mimi nikae nimsikize yule mchambuzi wa Wasafi kabisa.
Salamba akasema bwana.
Wachambuzi nchi wako hawa? GB 64 na Mlikiemba peke yake ndio wachambuzi. Na kama unataka kujua wewe wasikilize hao watu. Yaani mimi nikae kabisa kwenye simu yangu Samsung. Sawa? S22 nimsikize Dominic Salamba kweli.
Anatoa maono yake.
Hatumzuii lakini hana hoja. Hatumzuii. Yule bado amesema Simba ndo timu ambayo ina kikosi kibovu. Pimpi Kamara mbovu. Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Chemeloni Fondo, Abdulrazak Hamza, Yusuf Kagoma, Papi Singoma. Jani Chaze Ua. Goli 7 assist 5, goli 13 kahusika. Kibu Dennis kulia Elie Mpanzu. Hiyo timu mbovu.
Kwa Salamba anaidogodesha Simba.
Sio anaidogonesha, yani uwezo wake ndio umefikia pale. Na sisi wana Simba hatuwezi kumzuia mtu uhuru wa maoni yake. Yaani mtu kutoa maoni japokuwa hajavunja sheria za nchi ni haki yake. Lakini kama mimi siwezi nikakaa nikamsikiliza Dominic Salamba. Yaani kabisa na bando kabisa. Eti mwanangu bwana ongea bando la shilingi 10,000 ningetumu nimsikie Dominic Salamba. Yaani langu sababu niende nikaonge. Dadangu Aisha kweli? Yaani mimi langu kabisa mimi niweke bando nimsikie Dominic Salamba mimi. Au mimi kabisa niweke bando langu nimsikize yule nani yule Mwarabu wa Wasafi yule. Yule wa Mahala wale. Kwanza yule sio Mwarabu. Yule hapa wa Mahala, Mwarabu nchi yupo. Yaani nikae kabisa bando langu nimsikize yule. Nitake lazi dadangu. Yaani bora mara 10 nimsikize GB 64. Bora mara 10 nimsikize Amri Kiemba Clouds FM. Au kama nimekosea kabisa nikamsikize ndugu yangu mmoja anaitwa Farani Kiamu, mtoto mmoja kutoka Morogoro. Morogoro. Unamjua huyo mtu? Yupo Clouds huyo anaitwa Farani. Ana balaa sana. Yaani msikie Dominic Salamba anakuambia Simba mbovu.
Sasa haya wewe Simba mbovu. Haya subiri. Haya hoja yake sasa.
Mkono si anatoa maoni yake. Yeye si mchambuzi.
Na ndio maana yule sio mchambuzi, yule njaa tu. Kuna mchambuzi yule bwana. Yule ganga njaa.
Na anasema Yanga wameonewa bwana na waamuzi.
Wameonewa na nani? Waamuzi gani?
Waamuzi wa CAF.
Wameonewa? Wameonewa vipi yani?
Young Africa walitakiwa wapewe penalti.
Kuna goli wamefunga Yanga wamekataliwa? Penalti sasa wewe unafikiri penalti ndio unatoka tu umeamka umelala ukapewa penalti ya CAF? Wewe unafikiri anacheza na Dodoma yule? Hivi labda nikuulize swali. Wakati Ramovic anakuja hapa mechi zake za nne zilikuwa zipi?
Sidi Ramovic.
Yaani wakati anatua Bongo.
Alikuwa akutana na Al Hilal akafungwa 2.
Alila akala ngapi? Akatoka hapa akaenda wapi? MC Alger, si ndio? Akala ngapi? MC Alger ndio timu pekee katika mashindano yale ambaye hajawahi kufungwa goli mbili na mtu yoyote. MC Alger katika mashindano yale amefungwa na Ibenge peke yake. Wewe unasemaje MC Alger mbovu? Au unasemaje MC Alger ni kibonde kuliko Yanga? Yaani yule hajawahi kufungwa goli mbili MC. Yaani mpaka anafika hapa Yanga mechi ile ya mwisho. Hajawahi kufungwa goli mbili. Yaani 2 plus yule mwamba haijatoka. Na yeye mwenyewe ameshinda goli mbili, ameshinda goli moja. Ndio mpira wake. Mechi ya kwanza na Mazembe bila bila, akaja akampiga Yanga 2-2, akaja akafungwa na Ibenge, au sio bwana? Akaja akatoa sare na Ibenge, akaja akamfunga TP Mazembe, akaja akatoa sare na Yanga. Yaani wewe unasema eti Yanga bora kuliko MC Alger kweli? Hawa wachambuzi ndio hawa wachambuzi wa kibongo hawa ndio wameangusha Yanga Afrika.
Kwa Yanga alikuwa anasikiliza maono ya wachambuzi.
Yaani wenzao Simba wamekaa chini chini, wamekaa kimya, wamejifungia ndani, wanafanya mikakati yao ya ushindi. Wao wanakaa mashabiki wa Yanga wanamsikiza Dominic Salamba. Mimi mwenyewe sijaenda shule lakini siwezi nikakaa nikamsikia Dominic Salamba. Yaani sijaenda shule kabisa. Lakini siwezi kumkaa kabisa katika redio hadi nikae nimsikie Dominic Salamba. Mimi.
Salamba lakini mwenyewe anakuambia, anawaambia ukweli.
Anatuambia ukweli upi? Aje na data. Si umeelewa vizuri? Yaani kwa msimu huu huwezi kusema Simba mbovu. Kama Simba mbovu, nitafutie fullback namba 2 mwenyewe kama Shomari Kapombe nchi. Nenda Yanga, nenda wapi nitafutie. Yaani wewe Mohamed Hussein unaonyesha na Shadrack Kiboka.
Wanaokosea mpira
Wanaokosea wale wana yaani sio kukosea mpira, wanamkosea mchezaji. Kapteni wa Simba Sports miaka 13 mfululizo. Wao mfundisha na Shadrack Kiboka anakimbia ni kama swala. Yeye anakimbia anamaliza uwanja afu kwa mfundisha Mohamed Hussein Tshabalala. Dadangu. Kweli? Yaani katika ile Yanga, unaona ile Yanga ile? Mchezaji ambaye anaweza akatoka Yanga akaja pale Simba akaanza ni mmoja tu.
nani?
Maxi Mpia Nzengeli basi.
Role model wa Chasama.
Yaani huyo yule na yule uzuri wake nini? Yule akabiki. Yaani yule anacheza namba 7, anacheza namba 10, anacheza 11, anacheza namba 8, anacheza namba 6 mpaka kukaba anakaba. Kuna mchezaji mwingine Yanga bana anaweza kukaba yani kama Maxi Mpia Nzengeli. Kwa katika ile kikosi cha Yanga chote kile chote wachezaji 30. Yaani mchezaji ambaye anaweza akatoka Yanga akaja Simba akaanza ni Maxi Mpia Nzengeli peke yake.